Nchini Kenya, upepo wa matumaini unapuliza milango ya vyuo vikuu huku serikali ikivunja historia kwa kupunguza karo za wanafunzi wa elimu ya juu. Serikali imetangaza rasmi kwamba kuanzia tarehe 1 Septemba mwaka huu, karo katika vyuo vikuu vya umma zitapunguzwa kwa kiwango kikubwa mno, hatua inayolenga kuleta nafuu kwa familia za kawaida. Kwa mfano, wanafunzi wa udaktari na udaktari wa meno waliokuwa wakitozwa hadi shilingi 600,000 kwa muhula sasa watalipa kati ya 22,000 hadi 75,000. Uhandisi na usanifu majengo sasa zitagharimu kati ya 14,000 hadi 58. Fani za sanaa na sayansi ya jamii ambazo zilikuwa zikigharimu hadi 144,000 sasa zimeshushwa hadi kati ya 5,800 na 23,000. Serikali inalenga kudhamini zaidi ya wanafunzi 700,000 kupitia mfumo mpya wa Student Center Funding. Mfumo huu unaangazia uwezo wa kifedha wa mwanafunzi na familia yake kabla ya kutoa msaada. Wanafunzi walioko katika hali ya chini kabisa watapata ufadhili wa hadi asilimia 70 ya gharama za masomo. Kwa upande wa mikopo, serikali imeongeza mfuko wa HELB hadi shilingi bilioni 41 kutoka bilioni 36 mwaka uliopita. Tayari zaidi ya wanafunzi 129,000 wameshatuma maombi yao. Maombi yanaendelea hadi Agosti 31. Lakini nyuma ya pazia la matumaini, vyuo vikuu vinapambana na mzigo wa madeni unaofikia zaidi ya shilingi bilioni 85. Kuna hofu ya kufungwa kwa baadhi ya matawi ya vyuo, kupunguzwa kwa wafanyakazi na hata kusimamishwa kwa baadhi ya kozi. Hii ni tahadhari kwamba ingawa karo imeshushwa, gharama ya kuendesha taasisi bado ni mzigo mkubwa.
For the education sector, including university education, is the government's responsibility. And as of today, ladies and gentlemen, the Ministry of Education wishes to reassure all Kenyans, especially students, parents, guardians, and our learning institutions, of the government's strong and ongoing commitment to supporting access to higher education for all deserving learners. The people who are joining university, we've already rationalized the university fees, and some of it has been reduced substantially so that each and every student is able to study the course that they want to study.
Kutoka Nairobi hadi Kisumu, kutoka Thika hadi Turkana, habari hii ni yako mwanafunzi wa Kenya. Tumia nafasi hii, omba ufadhili, soma kwa bidii. Kesho ya taifa inakutegemea wewe. Nikiripotia Kifagio Media, kwa heri.
Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.